Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya rab. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, raghima anfun man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameangukia pua, kapata hasara. Neno raghima anfun kwa lugha ya Kiarabu, ameangukia pua, ni fumbo la mtu ambaye amepata hasara kubwa sana, mtu ambaye amedirikiwa na Ramadhani kisha kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi itakuwa imesemwa na mashekhe sana. Yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda kwenye mimbar, kila alipopanda katika mimbar alikisema amin, amin, amin. Masahaba wakaja wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekusikia unaitikia amin, lakini hatujasikia dua yote ikisemwa. Kifupi aliyasema tu kwamba wakati ule ninapanda mimbar alinijia Jibrili akaniambia baadhi ya masuala. Moja wapo alisema, Muhammad itikia amin, hakika amepata hasara mtu ambaye amedirikiwa na Ramadhani na kisha hakusamehewa madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa juhudi tulizozifanya, Allah atusamehe makosa yetu na vile vile atufutie mengi yale tuliyokosea, atutimizie Ramadhani yetu, aturidhie na vile vile Allah atusamehe ili tusiwe katika hawa ambao wamepata hasara. Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, darasa yangu ilianza Alhamisi, ilikuwa Ramadhani ya pili, na leo nimebahatika mimi ndio ninayehitimisha. Hatujui tena Ramadhani nyingine nitakuwepo, utakuwepo, lakini watakaojaliwa, lakini kuna wengine wetu watakuwa wamepungua. Ni mimi, ni wewe, hatujui. Tunaagana kwa kitu gani ndugu zangu katika imani? Tangu juzi darasa zangu ni za kuagana, tunauaga mwezi wa Ramadhani, huo unaondoka. Mwezi wa rehma kwetu sisi, tulipewa vifuto vingi, tukirudia rudia sana. Saumu yenyewe ni kifuto cha makosa, kisimamo cha tarawehi ni kifuto cha makosa. Umebahatika kusali katika usiku wa Lailatul Qadr, umepata mabora yalikuwa makubwa zaidi ya miezi 1000, zaidi ya miaka 83. Ukusaliisha we Ramadhani nzima hii, ukujaliwa ukasaliisha kweli? Kama isha ilikubahatika wewe umeisali katika mwezi huu wa Ramadhani, basi ulibahatika, usiku ulishaanza. Ilikuwa ni nia tu, Mwenyezi Mungu nidirikishe katika ibada yangu siku ya Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu na mimi niwemo. Basi isha hiyo ilikuwepo, sadaka uliyoitoa, kiamu ya Lailatul Qadr, kama ulisali salatu tarawih, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie. Ndugu zangu katika imani, aya tunaenda naye leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, mcheni Mwenyezi Mungu na muiogope siku ambayo hiyo siku mzazi hatomfalia mwanawe kitu chochote, wala mtoto hatomfalia mzazi wake kwa kitu chochote. Yauma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun, hakika kumbukeni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya sisi kuondoka na kufa na kuja kufufuliwa ni kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, tusighurike na kudanganyika na haya maisha ya dunia. Tumesoma darasa zangu ya nne iliyopita huko tulisoma Suratul Hakum. Sasa sio Ramadhani ndio imeisha, ndio ubize sasa unakwenda misikiti tabaki mitupu, watu wanasali na imamu sali mstari wa kwanza na wa pili na nusu wa tatu, watu wote wamerudi duniani huko kwenda kuhangaika na dunia, wanaona Ramadhani imeshapita, nimeshasamehewa. Pale unafungua ukurasa mwingine mchafu. Sasa ni kumcha Allah. Allah ndo anayetuasa tena akatuita watu wote, ya ayuha nas, enyi watu, sisi waumini tulioko hapa na hawa walioko huko nje, Wawe nini? Ittaqu rabbakum, wamche Mungu. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Kufata aliyetuamrisha, kuacha aliyetukataza. Na kuogopa nini? Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, kuogopa siku ambapo mzazi hataweza kumsaidia mwanawe, wala mauludun, wala kilichozaliwa, wala mtoto, wajazin an walidihi shay. Iogope hiyo siku sana. Duniani tunapeana kampani, duniani baba amekuwa mtu mzima, watoto wanamsaidia mzazi wao, mama amekuwa mtu mzima hivi na vile, wanampeleka hivi. Hizi ni kampani tunapeana hapa, wanasaidiana. Mtoto bado kinamna fulani, baba anamsaidia mtoto, akipeleka shule, peleka hospitali, hivi na hivi. Hapa kuna msaada hapa duniani hapa, lakini akhera Allah anasema huko hakuna kusaidiana baina ya mzazi na mtoto. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Sasa watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukiona umekosea kidogo, fanya haraka, nenda ukafanye jema, litafuta lile baya ulilokuwa umelifanya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri na maisha mazuri. Ramadhani tumeishi vizuri ndugu zangu katika imani, hatukupeana maneno machafu, hatukukuwa tunagombana. Mtu ukimwona mwenzako anakosea, unamueleza mimi nimefunga, sitaki ugomvi, kwani unafanya hivi? Mnazungumza vizuri, mambo yanaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake huo, ittaqillaha haithuma kunta watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri. Yaqulu ta'ala mundhira linnasi yawma almaadi wa amiran bitaqwahu walkhawfi minhu walkhashyatu min yawmi alqiyama. Kama mlivyoona aya hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonya watu na anawatahadharisha na siku ya marejeo. Baada ya kufa sisi tutarejeshwa kwake yeye. Anatuamrisha sisi kutenda yale aliyotuamrisha, tuache aliyotukataza. Allah anatuhofisha hiyo siku ya mwisho. Haithu qala la yajzi walidun an waladi. Hapa ndio mahali pa kufikiria. Hivi ala, kumbe mimi nikija nikifufuliwa baba yangu hataweza kunisaidia chochote. Na sio baba yako kwa sababu wewe maskini maskini, sio mtu yule ambaye baba yake labda atakuwa ni tajiri adhani kwamba baba yake huyu ataweza kuja kumsaidia. Sio kwamba baba yako ni tajiri tu, hata kama baba yako ni mtume hataweza kuja kukusaidia siku hiyo. Yauma la yajzu walidun an waladihi shay'a, hata mitume hatolia na mwanawe, hatolia na mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, Bibi Aisha anamuuliza, hiyo siku ya kiyama inakuwaje ya Rasulullah, utaniacha? Akamwambia katika sehemu tatu, hizo sehemu hakuna kujuana. Katika sehemu tatu hizo sehemu hakuna kujuana. Mimi nasemea sehemu moja tu ambayo ni sehemu ngumu sana, imeandikwa katika vitabu vyote. Hata hao jamaa zetu wa upande mwingine nao huwa wanaimba, njia ile ni nyembamba ambayo ipitayo inaenda uzimani. Njia ile ambapo sisi tunaita nini? As-sirat. Hiyo njia hiyo tumeambiwa sisi ni nyembamba kuliko huu unene wa nywele, ukaitoa nywele ukaifanya hivi, au ukali wa wembe. Lakini unaambiwa kuna njia hapa na mtu anatakiwa apite. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika sehemu hiyo, Bibi Aisha alikwambie hakuna kujuana, kila mtu wakati ule anapita pale, hata manabii watakuwa wanapita huku wakisema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ya Rabbi ninusuru. Na hapa njia hiyo lazima kila mtu ataipita hiyo njia, chini yake ndiko huko moto wa Jahannam. Kuna kipitio matendo mema na amali zako na ucha Mungu. Hapa mahala unapitaje ndio unaambiwa upite, ukitelezea ndio unaangukia katika Jahannam. Sasa hapa Allah hapa anapotuhofisha na kututahadharisha wakati aliposema la yajzi walidun an waladihi, mzazi hataweza kumsaidia mwanawe. Si mzazi wewe tu, si mzazi mimi, si mzazi yule tunamsema lofa lofa kidogo au nani, si mzazi lofa, si tajiri wala si nabii. Katika sehemu ziko sehemu ngumu sana, hata katika sehemu za wewe wakati wa kuhesabiwa na kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unaulizwa peke yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Tupigia mfano, daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata luti kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Chukueni mfano, Allah anasema wawake wawili waliyekuwa makafiri, wawake wawili wa manabii, lakini wake hao wamekufa katika ukafiri. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Allah anatupigia mfano wa Mungu amewatia ukafirini na wataingia motoni. Walikuwa wake za manabii, mraata Nuhin wa mraata Lut, mke wa Nabiullahi Nuhu na mke wa Nabiullahi Lut. Allah anasema kanata tahta abdaini min ibadina salihain, walikuwa hawa wake hawa wako chini, wameolewa na waja wangu watukufu, manabii wakubwa, Nabiullahi Nuhu, Nabiullahi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, waja wangu ni wema sana. Fakhanatahuma, lakini walifanya khiana, hawakutaka kufata dini. Wenyewe waliona wanajifanya wako na nabii, lakini kumbe wako kinyume. Hii dini ya kweli, wacha ili zeli nione tu mimi mke wake yake. Ndio hawa wakwetu, kavaa juba, kavaa hijabu, tunaona tuko naye, lakini anasema nakaa na huyu mzee kisa anazo pesa na hii nyumba, akifa mimi nipate kurisi na kukaa na watoto wangu. Unadhani uko naye na anatawaza na kavaa juba saa zingine mpaka na kila kitu, kufa watu waone. So ile linaanza kutupa kidogo kidogo, linaanza kutupa kidogo kidogo, inabaki mageuni, inakuja kubaki hivi na vile. Yule mke yule shehe yule ustazi yule. Walikuwepo wake za manabii, Nabiullahi Nuhu walifanya khiana. Mungu anawajua, hakutaka kuwaumbua, kumwambia nabii, akamwambia Nuhu, we nabii wangu, achana huyo mwanamke, huyo hafai huyo. Lakini Allah anatutolea mfano, kana tahta abdaini, hawa wake wawili waliolewa, Mungu anasema kwa waja wangu salihaini, ni wema, Nabilahi Nuhu mwema, Nabilahi Lutu mwema. Fakhanatahuma, lakini hawa wanawake waliwafanyia khiana waume zao, wakijifanya wako nao katika dini na kila kitu, lakini hapana. Allah anasema falam yughniya anhuma shay'a, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hawa manabii hawa hawatoweza kuwatoshea chochote. Ya Rabbi, mke wangu, ya Rabbi, nililala naye, nilikuwa naye, nilizaa naye, ya Rabbi. Allah anasema falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Allah sema hao manabii hawatokuja kuweza kuwasaidia kwa kitu chochote. Waqila dkhula nara ma'a dakhilina, Allah anasema litatoka kauli siku hiyo ya Kiyama, nyie kina mama ingieni motoni pamoja na wale wengine wa motoni. Tuiogope sana hii siku ndugu zangu katika imani. Allah anaposema yauma la yajzi walidun an waladihi shay'an. Leo Ramadhani inaondoka, mtu anaazimia narudi kule nilikokuwa. Angalieni Ramadhani mwisho mwisho ndio wakati mwema huu kuja kuagana. Leo la asiri hii ndio ya mwisho, nitaikuta tena la asiri ya Ramadhani. Hata ya kesho tu hatujui, lakini Ramadhani. Lau arada an yufdiyahu binafsihi lamma qubila minhu, mzazi hata akitaka kumkomboa mwanawe awe na matendo mengi ya namna gani, haiwezekani, hawezi. Au mtoto. Wakadhalika alwaladu lau arada fidaa walidihi binafsihi, mtoto aje atake kumkomboa babake, haiwezekani. Na haya sio mwanzo. Mkiangalia mimi ni kama vile nafanya mulahasa katika masomo niliyoyapitisha huko nyuma. Tulisoma tafsiri ya tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Abi Lahabi hayatomfaa mali yake na kile alichokichuma, ambapo ni watoto wake siku ya Kiyama. Aliposema mimi nikiangamia, hata nikienda kuchomwa, nina vidume vitoto mimi kule. Mwenyezi Mungu akasema ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, hayatomfaa mali. Akhera hamna mali, unakufa unazikwa hapo, unaoza na zile nguo zako, alafu Mungu anakuja kukurudisha pale pale, minha khalaqnakum fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tulishasema huko. Kwa hiyo mzazi akitaka kuja kumkomboa mwanawe siku ya Kiyama haitowezekana. Mtoto kutaka kumkomboa mzazi wake haitowezekana. Allah akasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, sasa msidanganyike mkapotelea huko duniani kwamba mimi hata kipelea pelea mwanangu atajazia mimi bwana, hata kama siendiende msikitini mzazi wangu atanisomea. Mzazi wangu kwanza ana hela, kila Alhamisi mimi ni mtu wa dhikri, wanakuja masheikh kuja kupiga dua na kuchoma ubani pale, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tena mimi anavyonipenda masheikh watakuwa wanakuja kila Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa hapa, mimi nitaombewa dua.
Kama Allah anasema siku hiyo haiwezi kusaidika. Hivi leo hapa duniani dua ya mtu mwingine, wewe ulifanya makosa, nenda kauze madawa ya kulevya alafu ukamatwe na ushikwe, nenda kawekwe pale ndani, aende mzazi wako na mzazi wako, sasa hivi wanatoka katika kitengo maalum, umekamatwa na madawa ya kulevya, nenda. Wako wangapi kule wazazi wao na mabilioni na mamilioni, lakini wako kule. Kama hapa tu kuna kesi ambazo mtu hawezi kuweza kudhaminika, itakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyetuumba akatuambia tumwabudu, alafu tusimwabudu, alafu tunakuwa na fikra za kujidanganya ya kwamba ati tutakuna watu wa kutuokoa. Watu wanatarajia sana moto utawekwa na ubani utachomwa na watu watalishwa pilau. Watu wanafanya sherehe zao za kuburudika, si kukumbuka tu pale pilau na kukusanya watu wengi, tukutane ndugu, tukutane 40 pale, tutaongea na mambo mengine. Lakini kama mtu atarudi duniani akaacha kumtii Allah, akaacha kufanya ibada, akaacha kufanya ibada ya swala. Tumezungumza juzi kuhusu hatari ya mtu anayeacha swala. Ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin. Watu wataingizwa katika jahannam, katika kitengo cha sakar ambacho wanachomwa akina nani huko? Watachomwa watu. Hao watu sisi watakuwa ni ndugu zetu. Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe katika hao. Kisha baadaye unakuja kumuuliza ndugu yangu, nini kimekupeleka huko? Mungu anasema atakujibu mwenyewe kwa ulimi wake, qalu lam naku minal musallina, hatukuwa katika wenye kufanya nini? Wenye kuswali. Leo Ramadhani inaisha, unarudi nje, unaacha kwenda kufanya ibada. Kwani ibada yako ukiifanya miezi mingine, leo ulivyoifanya ndio umejaza nini? Kuna gunia kubwa umelijaza ambalo ile gunia ndio linaenda moja kwa moja kwamba tena hakuna ibada tena. Qisatu Uzair alayhi salam. Yule Uzairi yule mliyemsikia, Mayahudi walimuita ni mwana wa Mungu. Isa Manasara walimuita ni mwana wa Mungu. Waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah, Mayahudi walimuita Uzairi ni mwana wa Mungu, lakini yeye alikuwa ni katika mja mwema katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliletewa ilhamu na wahai mara nyingine na kuweza kuwahubiria ndugu zake na hivi na vile. Katika historia hayupo katika orodha ya manabii, lakini Uzairi alikuwa ni katika watu wema, alikuwa akipata ilhamu na wahai. Hebu tupateni kisa kutoka kwake Uzairi, hadithi iliyopokewa na Wahbi ibn Mamba. Qala Uzairi alayhi salam, katika hadithi ndefu ndefu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwasimulia masahaba zake, Wahbi ibn Mamba anasema Mtume aliwaambia siku moja, Uzairi alisema maneno haya hivi: lamma raaitu balaa qaumi, wakati mimi nikiishi katika jamii nilivyoona watu wangu ni watu wa maasi na balaa kubwa, hawataki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ishtadda huzni wa kathura hammi, nilikihuzunika sana, hivi kwa nini watu hawataki kumwabudu Mungu na Mungu ndo aliyetuumba? Basi nikawa na mawazo makubwa, hii dunia itaendaje kama sasa hivi? Wallahi watu wenye uchungu na kuangalia katika dunia hii, watoto wadogo, wanawake, watu wanauawa tu, kwa nini? Wallahi mtu anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala roho yake inamuuma. Sisi tumekaa tuna amani Tanzania na tuiombee na idumu, eti watu wanataka kuwe kama kule kwingine kunuke. Wewe nukisha nyumbani kwako na mke wako tu, wewe pasiwe pana amani, uone jinsi dunia ilivyokuwa chungu ndani ya chumba chako kimoja. Leo unataka kuiharibu jamii nzima, wanaotaka na wasiotaka unataka uharibu. Leo kwa mtu ambaye anavyoiona dunia, sisi tunakaa tunafunga tunasali, wenzetu wanafunga wanasali, imamu anaanza Allahu akbar alamin arrahman, anafika mwisho anasema amin, anaanza Yasini wal Qur'ani alhakim, linalia anashtuka, anageuza sasa ile anaanza inna tainaka alkauthar fasalli lirabbik, ili sala isha haraka afanyaje? Aondoke. Tuna mawazo na hayo. Uzairi huyu aliyekuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipoona dunia imechafuka, watu wanafanya maasi, pombe kwa wingi, zinaa kwa wingi, kamari na hivi na vile, anasema ishtadda huzni wa kathura hammi, nilihuzunika sana ndani ya nafsi yangu, mimi niondoke niende wapi sasa? Na huku akiwaza mawazo yalikuwa makubwa, anasema arika naumi, mpaka usingizi uliniruka. Fadharatu ila rabbi wasallaitu wasumtu, niliona hamna pa kukimbilia, bali nilijinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikawa ninasali sana usiku, nikawa nafunga mchana. Fa ana fi dhalika, nikiwa katika hali hiyo ya kumuomba Allah, atadarrau abki idh atani almalak, siku moja nikiwa ninahuzunika namnyenyekea Allah, niko nalia, ghafla alinitokezea malaika. Fakultu, nikamuuliza, maana ni malaika amekuja na mimi, lakini nilimuuliza swali, khabirni hal tashfau arwah as-siddiqina lidhalama, Hebu nipe habari huko kwa Mungu. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaruhusu watu wema wakawaombea wale watu madhalimu waliodhulumu nafsi zao na hawataki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Arwahu siddiqin, roho za watu wema zinawezekana, hal tashfa'u lidhalama, zinaweza kweli kumwombea yule mtu dhalim? Au abau liabnaihim, au wakina baba wanaweza kuwaombea watoto zao? Qala, ile malaika alimwambia neno moja tu, innal qiyamata fiha faslu lqada, hakika siku ya kiyama pana hukumu ya kweli, hukumu ya haki. Yauma alqiyama faslu lqada wa mulkun dhahir, siku hiyo ndio uko ufalme utakaodhihiri, yule tunayesema sisi maliki yaumiddin. Allah ni nani? Mfalme wa siku ya mwisho. Laisa fihi rukhsa, siku ya kiyama hamna rukhsa. La yatakallam fihi ahadun illa biidhni rrahman, hakuna mtu atajaribu kunyanyua mdomo ila kwa idhni ya Rahman, amruhusu mtu kusema. Haya maneno yalikisemwa na Uzairi miaka hiyo. Qur'an sisi kaje ikashuka katika surati Naba amma la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Siku ya kiyama jamani, hamna mtu atazungumza ila kwa idhni ya Rahman, na akitaka tukizungumza akaambiwa sema wewe, waqala sawaba, atazungumza yalikuwa ya kweli tu. Sasa yule malaika anamwambia Uzairi ya kwamba hakuna ruksa siku hiyo, hakuna mtu atapata idhini ya kuzungumza ila kwa idhini ya Rahman. Wala yukhadh fihi walidun an waladihi wala akhun min akhihi wala abdu min sayyidihi, na wala hakuna mzazi ataadhibiwa kwa ajili ya mwanawe kafanya kosa, wala mtoto kwa ajili ya babake. Hata mtumwa hataweza kuadhibiwa kwa sababu ya bwana wake aliyekuwa akimmiliki, wala ndugu dhidi ya ndugu yake. Wala yahtamu ahadun bihi ghairuhu, siku hiyo katika maajabu hakuna mtu atakuwa anawazia la mwenzake. Baba amekaa labda ye ana mema, akamwona mwenzake anavyoburuzwa na malaika kule yuwapelekwa motoni, ati baba akawa na mawazo, ya Rabbi, mtoto wangu yule anakwenda hivi. Hiyo siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu siku ile, sisi wote siku ile ni ndugu, wana wa Adamu, hakuna mtu ataweza kumuwazia mwenzake. Hapo ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, iogopeni hiyo siku ambaye Mwenyezi Mungu amewaahidini nyinyi pamoja na mimi, msigurike na maisha ya dunia. Hakuna mtu atamuwazia mwenzake. Wala yahzani lihuzunihi, wala hakuna mzazi atahuzunika kwa huzuni ya mwanae, wala mwana atahuzunika kwa huzuni ya mzaziwe. Wala ahadun yarhamhu, wala hakuna mtu siku ile ataona atini babake yuadhibiwa au mtoto wake, kisha yeye akawa na huruma. Siku ile sisi wote ni waja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi siku ile wote ni wana wa Adamu. Kullun mushfikun ala nafsihi, kikubwa siku ile kila mtu atakuwa anaihofia na kuipapatikia nafsi yake. Wayahmilu wizruhu wala yahmilu wizruhu ma'ahu ghairuhu, kila mtu atabeba mzigo wake, wala hakuna mtu atabeba mzigo wa mtu mwingine. Mama yangu jamani, alinisaidia namna hii, leo ana mzigo mzito hivyo wa madhambi, mama lete nikusaidie kidogo. Hakuna hiyo siku hiyo. Qur'ani inasema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hakuna mtu atabeba mzigo wa mtu. Wenzetu wanaimbaje? Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku. Hivyo ni vitabu vimeandika. Nimetoa spika kwa sababu hataki kuwafaidisha, hata wenyewe ni wanasoma maandishi katika vitabu. Sisi tunaamini katika imani zetu sita, tunaamini vitabu vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala, vitabu vinne: Zaburi, Torati, Injili na Qur'an. Sasa hapa katika hii tuko bado na yale maneno ya yule malaika akiongea na Uzairi hiyo siku hiyo, wayahmilu wizruhu, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, wala yahmilu wizruhu ma'ahu ghairu, wala hakuna mtu atamwambia si kwa mdogo kidogo, basi nisaidie, basi nkampani jamaa yangu nisaidie hapa na pale. La, ndugu zangu katika imani, qala ta'ala fi surati al-Isra, Allah anasema katika surati al-Isra, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, yule ambaye amejitahidi kuongoka yuaiongoa nafsi yake, aliyetafuta muongozo akauona na akaufuata ni kwa ajili ya nafsi yake.
Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na anayejiachia kupotea anaipoteza nafsi yake, hampotezi na mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mtu mwingine. Qala taala, ala anatuambia kutuonesha siku hiyo katika surati Abasa, fa idha jaat as-sakha, kumbukeni itakapofika hiyo siku ambapo ukelele utakuwa ni mmoja tu, itakapopigwa baragumu watu wanafufuliwa, watu wakitokeza duniani kutoka makaburini, watu watapiga kelele. Ndio Allah anasema fa idha jaat as-sakha, kumbukeni pindi itakapokuja hiyo siku ya Kiyama, ukelele ukapigwa ukelele mmoja tu, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu akimwona ndugu yake huyo na jimzigo lake na limzigo lake, na huyo anamuona ndugu yake hivi, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo atamkimbia mtu kumkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamwona mamake atamkimbia, na babake vile vile akimwona atamkimbia, wa sahibatihi wa bani, hata akimwona mke wake atakimbia, na anamuona na mwanae yule anakuja atakimbia. Kwa ajili gani? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Allah anasema kwa sababu siku hiyo kila mtu atakuwa na jambo lake la kumtosha yeye tu. Nisije nikakaa na huyu mke hapa akaanza kumsumbua sumbua hapa, akimuona mbio, akikimbia kwa anakutana na mtoto mbio, anageuza hivi huko ni mbio, akienda hivi anakimbia anakutana na mama ni mbio. Ala, siku ya kiyama hiyo. Kwani Allah anasemaje katika sura Al-Qari'a? Leo tunamalizana na nyasia nyasia za kujua siku ya mwisho. Al-Qari'atu mal-Qari'atu wama adraka mal-Qari'a yauma yakunu nasu kalfarashi almabthuthi, siku hiyo mtawaona watu katika uwanja ule baada ya lile pigo kubwa la kutisha moyo mkubwa, utawaona watu wamesambaa kalfarashi almabthuthi, utadhania ni mavipepeo au ni nzige wale ambao wanakenda bila mwelekeo. Nzige hawa wanaona majani yale kule na vyakula vile kule, wanaenda hivi, hawa huku wanaona vyakula viko huku, nzige wanaenda wanapishana hivi. Ndio siku ya kiyama watu watakavyokuwa. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi, akimwona ndugu yake huku anakimbia hivi, akimwona huku anakimbia hivi. Kwa sababu gani anakimbia hivyo? Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, kwa sababu siku hiyo kila mtu ana jambo lake la kumtoshea yeye. Tuko na ule wasia tulianza nao katika aya Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuhan nas, enyi watu, tumche yeye Allah na tuiogope hiyo siku ambayo tutarudishwa kwake yeye, siku ambayo yauma la yajzi walidun an waladihi shay'a, siku ambapo mzazi hataweza kumsaidia mwanawe kwa kitu chochote. Qala Ikrima, Ikrima anasema katika mafunzo ambayo wamejifunza kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yalka rajulu zawjatahu fayaqulu laha, mtu atakuwa siku hiyo amepungukiwa, mke wake alikuwa mcha Mungu, ana matendo mengi mengi mazuri. Mtu atakutana na mke wake kisha ataanza kumwambia ya hadhi watuthni bi khairin mastata'ati, fayaqulu laha fa inni atlubu ilayka alyawma hasanatan wahida tahbiniha li la'alli anju. Mtu atamkuta mke wake ye amebanwa, hana matendo kwa sababu alikuwa bize. Mwanamke nyumbani anafanya ibada, ana matendo mazuri mengi, anaanza kumsifu mke wangu, sikiliza, unajua nilivyokulea, mahijabu nilikulea mimi, nilikuachia chakula, ulikifanya matendo mengi nyumbani, ukafanya matendo yalikuwa mengi sana. Unaona leo nilivyobanwa, naomba nipe thawabu moja tu, naomba nipe hasana moja tu. Atlubu ilaiki alyawma hasana, nakuomba mimi leo hasanati moja wahida, tahbini hali, nipe zawadi, laali anju, huenda nikaokoka kutokana na mimi nilivyobana na dunia, nilikuwa nikikuhangaikia mke wangu. Fatakulu la, mke wake atamjibu kwa kumwambia ma aisari ma talabta, usizanie ni jepesi jepesi hivyo unavyoongea, ati nikupe jema moja. Walakini la atiku an atika shay'a, siwezi kukupa chochote. Atakhawafu mithlu alladhi takhafu, hata mimi ninachelea na ninaogopa kile unachoogopa. Nikakupa mimi mizani yangu ikaja ikashuka hivi, itakuwaje? Mzee atakwenda kwa mtoto, anakutana naye, mwanangu, nilikulea ukakuwa hivi na vile, atamwambia hivyo hivyo. Mtoto atamwambia baba yake, hata mimi baba nachohofia hicho hicho unachokihofia. Ndipo pale alipozungumza maneno haya Ikrima ibn Abi Jahli, akasoma aya, Allah anasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku hiyo kila mtu kitu chake kinamtoshea yeye tu. Ndio maana tukaambiwa la taziru waziratun wizra ukhra.
Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi, ay huwa shughlun sha'ilun an ghairihi. Siku hiyo mtu atakuwa yuko bize na yale matendo yake na kitabu chake na kuangalia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama siku nyingine akiwafundisha, na ndio namalizia darasa yangu na dakika zetu mbili zilizobaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayesimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema tuhsharuna hufatan uratan mushatan ghurla, mtafufuliwa siku ya Kiyama jamani, nyie hamna viatu, mtatembea peku. Urata, mtakuwa uchi, hakuna mtu atatoka hata na nepi wala nini kitu chochote, mko uchi wa nyama. Mushatan, mtakuwa mnatembea katika uwanja wa Kiyama miguu peku chini hivi. Ghurla, kila mtu atarudi kama vile alivyozaliwa, hakutahiriwa, si mwanamke si mwanaume, watu watakuwa hivyo, ndivyo watakavyokuwa katika uwanja wa Kiyama. Alichobeba nacho ni nini? Matendo yake, amali yake. Qala, akasema Ibn Abbas, tulikuwako hapo na Bibi Aisha alikuweko, mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat zawjatuhu Aisha, Bibi Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, yara ba'duna auratu ba'd, tutachanganyika alafu kila mtu atakuwa anaangalia uchi wa mwenzake, yule yuko uchi, yule yuko uchi, yule yuko uchi. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam, jibu alilotoa ni aya hii tuliyomaliza nayo tuliyosema, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, mtu atakuwa hana habari ya kushangaa. Unajua kama una kazi ndio una muda wa kushangaa. Sijui wewe kama utakuwa ndio unaendesha gari, alafu chukulia gari labda la watalii, simba akawa anakula mnyama huku au ndo anafukuza, alafu wakati gari iko kwenye motion inaenda, alafu wewe ukageuka kwa unashangaa tu gari inaenda na barabara ina makona, utafika salama? Hapo siku ya Kiyama kila mtu pale anashughulishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsomea tu aya Bibi Aisha ya kwamba hivi, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu atakuwa na jambo linamshughulisha. Hivi inakuwaje ya haya matendo haya, nitatoboa kweli? Subhana ya Rabbi. Mwema naye anasema kwa nini sikuongeza siku ile, ningekuwa hapa hivi, ningekuwa hapa hivi, ningekuwa hapa hivi. Kwa kumalizia, sio mimi nasema hivyo, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Haqa, wale watakaopewa vitabu vyao wale watakuwa bize, wale watakaopewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule atakayepewa kitabu chake katika mkono wake wa kulia atafurahi, atacheka mpaka atakuwa anavyosoma yale anavyofurahi alivyoona malipo yake na kuingia janna, anakuwa bizi mpaka anapiga kelele na watu wala wamsikii. Kila mtu likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughni, anasema ha umqra'u kitabia, jamani njooni muone kitabu changu, nimeandikiwa mazuri na thawabu nyingi, mimi nitaingia peponi. Mtu atakuwa anashughulika na nini? Na jambo lake. Kwani nani amsikilize yeye aende akachungulie kitabu cha mwenzake? Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Yuko mwingine yuwaweseka hapo pembeni, na Mungu asijalie katika hao wale watu ambao fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, wale watakayepewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, anapiga wangi katika wanja hapo ni kelele, laiti mimi nisingelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hesabu yangu. Halaka anni sultania, ubosi wangu leo umeanguka. Halaka anni sultania. Watu watakuwa wanapiga kelele wanjani hapo. Majibu ni Allah subhanahu wa ta'ala tu atalingania mlinganiaji katika surati hiyo ya Suratul Haqa, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, shikeni huyo, anapiga kelele sana, anasumbua wanjani hapo. Malaika mfungeni minyororo huyo, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Allah tujalie tuwe katika hao ndugu zangu katika imani. Allah tujalie ndugu zangu katika imani ni wale ambao tumeshapata lile funzo na somo, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, tulifaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wengine, ili iwe nini? Ili iwe somo kwetu sisi la kumjua, kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi unaisha, tumeshaingia darasani, tukatumie tuliyoyasoma haya tuliyokuwa tunayafanya, tutoke nayo. Kesho ni Idi insha Allahu Taala, ala akituamsha salama, Idi itaswaliwa kama mlivyosikia hapa.
Msikitini, kwa sababu kutokana na mazingira ya hizi mvua viwanja vinaleta utata na vile vile kwa watakuwa karibu na viwanja, kuna viwanja viko vingine vimeshastiriwa tayari, leo kumejengwa mahema na hivi na vile, wametandika chini. Hata kama kutakuwa kuna mvua ndogo ndogo, hata watu waloana kule uwanja wa Arusha Meru, kwa watu walioko mjini kule hawatasalia msikitini, kumeandaliwa kabisa mahema, lakini kwa watu walioko jirani, kutokana na hali ya mvua, watu wafike hapa. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani, aitakabali saumu yetu na iwe saumu yetu hii ni somo, sio ndio tutoke, bali tuingie zaidi. Tulikuwa tunasoma Qur'ani, tusiache kusoma Qur'ani. Tulikuwa tunasikiliza darsa kwa dakika chache, mashehe wanatoa hapa kila baada ya dhuhuri kuna darsa kidogo, tuweze kuijua dini yetu ili tufike akhera salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampokea yule ambaye illa man ata Allaha biqalbin salim, yule alikwenda kwa Allah na moyo uliokuwa na ikhlasi na uchamungu na hivi na vile. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mwenye swali anaweza akauliza. Naam.
Sasa swali ni moja tu, wala sina mengi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nauliza Sheikh, hivi ni kwa nini mwezi wa Ramadhani waumini wanakuwa wingi na mwezi wa Ramadhani kuisha waumini wanakuwa? Je, tatizo hili litaisha lini? Hiyo ni moja. Mbili, je, hata katika wakati wa Mtume Ali ilikuwa ni hivyo hivyo au ni hivi au ni hivi hivi? Tatu, tunazungumzia sana kiama.